Refresh.
Story ya kwanza ni kuhusiana na Barnaba, as I told you, ni kuhusiana na tamko la Baraza la Sanaa la Taifa BASATA juu ya ukaguzi wa kazi za wasanii kabla hazijaachiwa au hazijapigwa kwenye media tofauti tofauti. Wasanii wengi wameenda negative au wameenda opposite kuhusiana na swala hili na wameonekana kupinga vilivyo na kwenda mbali na kuandika captions tofauti tofauti, kila mtu akiandika jumbe zake kupitia mitandao ya kijamii. Miongoni mwa wasanii hao ni pamoja na Nay wa Mitego ambaye pia alitangaza kujitoa BASATA na kubaki kuwa msanii wa mtaani tu. Lakini Barnaba ni msanii ambaye ameonekana kwenda tofauti kidogo na wasanii wenzake, na hivi karibuni amepeleka kazi yake BASATA ili kuweza kukaguliwa, which walimwengu wamemtaja kama snitch kwa wasanii wenzake. Now we have Barnaba, ana nini la kuzungumza kuhusiana hili?
Niseme tu nitoe wito kwa Watanzania na wadau na baadhi ya watu ambao kuna wengine wamechukulia kitendo changu nilichokifanya kama napishana na wenzangu. Haiko hivyo. Mimi sipishani na taasisi yetu. Muziki ni sanaa, sanaa ni ajira. Mimi nimekuta muziki umetengenezwa na makaka way back. Siwezi kuwa mjuzi sana kuliko watu waliotangulia. Lakini nafahamu tangu naanza muziki nimelikuta baraza la sanaa. Na sheria shuruti. Ukiitii haikushurutishi, usipoitii na kushurutisha. Mimi nilitia agizo tu kwa sababu sikuwa na sababu zinazoweza kukwamisha kazi yangu. Lakini siungi mkono utaratibu huu kwa sababu mbili nitakupa. Sanaa haitakiwi kuwekewa mipaka. Sanaa haitakiwi kufungamana na vitu vingine vyote. Uhuru wa sanaa unahitaji uhuru mpana sana. Kwa hiyo BASATA ilichokifanya sio kibaya, lakini kulikuwa kuna haja kadamnasi hiyo ingefanyika na sisi wote. Sheria ingepitishwa kwenye muswada. Kuna taasisi, kuna shirikisho nyingi, mashirikisho mengi yamepitwa hapo. Kuna chama cha TUMA, kuna shirikisho la wasanii. Tungeshirikishwa, tungezungumza kwa pamoja, mjadala wa sheria ungepitishwa kwa pamoja, tungetoa kauli moja, tungekinzana kwenye kusema kipi kiwekwe, mfumo gani uwe mzuri, lakini sio mfumo huu ambao umewekwa, kwa sababu gharama msanii anapobadilisha hata neno moja kwenye session au hata kitambaa kama aliweka chekundu akataka abadilishe cha blue kwenye video, hiyo ni gharama nyingine. Set inabidi irudiwe. Kwa hiyo ni hasara kubwa, huo ni kuua uwekezaji kwenye sanaa ya muziki. Kama nilivyosema hapo awali, muziki umetolewa sehemu ya chini na wakubwa zetu mpaka kuleta hapa kutengeneza kuwa ajira. Sidhani kama jambo sawa. Lakini pia sisi kama vijana Bongo Flava na wahusika wakuu kwenye hii ajira na hii kadamnasi, tusitumie lugha ya kupanic kwa kipindi hichi. Tuna nafasi ya kusikilizwa kwa sababu sisi ndio watu wenye bidhaa. Na kitu kizuri, serikali yetu iko macho, haiwezi kulifumbia hili. Nimefurahi kuona jana Dr. Abbas amesema kikao Jumamosi, waziri wetu wa habari ndo Dr. Innocent Bashe ametii naye atakuwepo. Wala vizuri. Kwa hiyo hamna kitakachoharibika, tuna nafasi ya kusikilizwa, sheria itafuata mkondo wake na wengi wapewe. Wasanii wenye mradi unaona kabisa comments zilikuwa nyingi, tutapewa.
Sasa
Mimi nilitii tu sheria, isionekane kama mimi niko tofauti, mimi sijakinzana na mtu yote.
sawa sawa, wewe umetii sheria na
Na sisapoti pia wasanii kutukana matusi ili tuendelee kuachiwa.
sawa, lakini kwani hili jambo jipya Barnaba?
Ili sio jipya, lakini nadhani kama alivyosema Mwana FA, kazi ya kukagua matusi, lugha chafu, tafsida zisizokuwa na utata au zinazoleta uchochevu au kuharibu maadili kwa namna moja au nyingine, hii kazi ibaki department ya radio na TV. Na ilikuwepo, ngoja nikwambie, ilikuwepo. Sema shida nadhani kuna moja mbili tatu zimeendelea, kuna utofauti, ndio maana kuna problem, basi hata mama kuingilia kati. Lakini kuingilia kati msivuke mkafanya maamuzi mengine ambayo yakaleta utata, kwa sababu usisahau wawili wanaweza wakakosea, isisababishe tukaonekana 200 wote wakosefu.
Lakini pia Barnaba, sio mbaya kama tukifahamu experience ambayo umeipata baada ya kupeleka kazi yako pale BASATA. Kitu gani ambacho uliambiwa, walikagua nini haswa, na hebu tueleze the whole experience.
Niliandika wimbo wangu, nilioprint maneno yale, zile syllabus zote ziko pale, tungo zangu zote, mashairi yako pale kwenye yameprintiwa, na chini nimesaini mmiliki na msanii mshirikishi ambaye nimemshirikisha. Kwa hiyo walipitia mashairi kwanza. Kuna dada nilimkuta reception, wakapitia, wakaniambia twende kwa katibu. Tukaenda kwa katibu, nikaitwa ndani, kwa kuna watu wanne. Wazee watu wanne walikuwa wamekaa na dada mmoja. Ala vizuri. Sasa unajua shida mifumo ya uangalizi kwenye hili jambo, namna gani wanakagua.
Hujapenda utaratibu au?
Utaratibu kwangu mimi haukuwa mbaya, kwa sababu nimepeleka wakakague, Wamekagua kwa vigezo vao wanavyojua wao na kwa utaratibu wao wao. Wakaniambia vigezo vangu viko sawa.
Wakakupa cheti, chukua.
Wakanipa cheti changu na sikutumia muda mrefu, dakika 45 nikaondoka nacho. Nimetii sheria.
Kuna usumbufu gani kwa wengine?
Usumbufu unakuja pale kama unaona mtu, mimi si nilikuwa na Nay pale, manager Nay alikataliwa.
Nay yeye akadunda.
Lakini alikataliwa kwa sababu wanasema vigezo vya Nay havikutosha. Sijui mimi, lakini mimi wimbo wa Nay nimeusikiza jana, sio mbaya.
Vigezo na masharti vifuatwe.
Wanasema tafsiri zina utata. Wanasema wimbo una uchochezi. Lakini usisahau tunarudi pale kwenye jarada la Mwana FA. Sanaa ni uwanja mpana unaohitaji taaluma. Taaluma ni ubunifu. Wewe kwa nini umevaa kilemba hapa? Magospiki wote wanakuwa wavai kilemba, wengine wanavaa maski tunawajua. Si ndio? Wewe umeamua kuweka scarf ya kilemba. Ndio symbol yako. Sisi tunamtambuaje Dula Wasafi kama ni gospel au mwanahabari? You need to look different. Umeweka scarf, mtu anakuja kuambia leo toa scarf. Kwa sababu tunahisi wewe ni mkabaji. Haiwezekani. Sanaa ni taaluma inahitaji.
Unasema?
Toa scarf ni mkabaji.
Afu mzee, mfano wako.
Sanaa ni taaluma ambayo ni wa matani.
Mfano wako wa ukweli kwanza.
Sanaa ni taaluma ambayo inahitaji uhuru. Ubunifu kwa Kiingereza ni creativity. Una create vipi jambo mtu anakuzuia? Sasa kinachotokea ndio alichosema Mwana FA. Maana kwanza kukaguana, toa ili neno hili weka hili, tunaanza kushikia na peni watunzi. Unaona vizuri? Yaani sio kitu kibaya basi tuwajaribu kufanya kama baraza, kama wazee, kwa sababu ya lugha zimekuwa kidogo zina utata, matusi mengi. Unaona vizuri? Na kama nilivyosema Mwana FA, hatutofurahia kuona watoto wetu vizazi vinashika matusi. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna uwezo wa kuonyana. Bado tuna nafasi ya kurekebisha ili kuliko hizi changamoto ambazo tunaenda kuzipitia. Lakini pia hatuungi mkono lugha za matusi ziendelee kwa sisi kuachiwa huru kufanya tunachojisikia. Sanaa ni uwanja mzuri unaoelimisha, unaburudisha, unajenga taifa, unaleta uchumi kwenye maslahi ya nchi, lakini usivunje kwa sababu eti tunahitaji uwanja mpana. Sio vizuri? Mimi nawaelewa BASATA kwa upande mwingine, kwa sababu kama wazazi wameona tunaonya isikiki. Na unajua changamoto zinavyozidi kuzidi, watoto wanahisi kama jambo ni sawa, acha na sisi tufanye. Kwa sisi hatutengeneze picha vizuri kwenye vizazi vinavyokuja. Lakini pia usiweke mfumo kandamizi, kwa sababu tulipoitoa sanaa mpaka kufika hapa au kaka zetu walipoitoa mpaka hapa ni pakubwa. Kwa hiyo naomba unielewe, mimi nilitii sheria kwa sababu sheria ni shuruti. Lakini pia kama msanii niliyejisajili TUMA kwenye chama cha wasanii na kwenye mashirika vyama shirikishi vya wasanii, bado sipingani na wenzangu wengi wanaosema mfumo ni kiritimba. Sanaa inahitaji uhuru mpana. Kazi hiyo ibaki kwenye department hii. Na nyinyi department fanyeni kazi yenu, msifumbie macho ili tupunguze usumbufu, kwa sababu kuna watu wanaenda kinyume tu, samaki mmoja anaoza tunaonekana watu tumeoza.
Sasa lakini mbona hujapata usumbufu mzee wangu?
Kulingana na muziki wangu husafi na salama. Tangu since way back, Barnaba sio mtu wa noise. Barnaba sio mtu wa matusi. Ushasikia mimi hata na nyimbo yenye lugha tata? Sina.
Kwa walofeli ni size yao.
Sisemi hivyo, sitaki kukotea hivyo vitu. Yaani wale wanafanya kazi kulingana na takwimu zao zinavyoelekeza. Lakini sanaa ni uwanja mpana unaohitaji uhuru. Wangeweka hata madaraja bana, nyimbo hii bana tunaipitisha ipigwe, lakini itakuwa inapigwa muda fulani. Daraja hili itakuwa inapigwa muda fulani. Sio kwamba nyimbo hii hatuitaki karekebisheni. Hiyo ni haiwezekani. Elewa vizuri. Na mimi nadhani mimi sio mjuzi sana kwenye hizi sheria, sio mjuzi kwenye mambo. Nadhani Jumamosi wakubwa wataongea, kina Fid Q, kina Mwana FA na watu wengine wanaofahamu sheria. Mimi ni mchanga sana kwenye game. Nahitaji uhuru wa kujitengeneza mimi na sanaa yangu kuliko kwanza kujaji hivi vitu, japokuwa maslahi ya taifa na sanaa yake yamo ndani yangu kwa sababu nashiriki kwenye sanaa na ni mwanamuziki wa Kitanzania. Itakuwa ni vibaya sana kusema kwamba sihusiki kwenye mambo, hapana. Lakini nadhani wacha sheria ifanye mkondo wake, wacha wasanii wenzetu na wakubwa wenzetu ambao nadhani wanaweza kwenda kutuwakilisha vizuri kuzungumza. Unajua hizi roporopo za huyu akasema hizi hazisaidii. Ndio maana tunahitajika sauti moja. Lakini pia ningewashauri wasanii wenzangu, lazima tuwe tuna umoja. Hii jambo tulikuwa tunaweza kulipinga tu usiku mmoja. Ni ile siku iliyotolewa asubuhi sisi tunapinga. Lakini umoja hatuna. Huyu anaongelea Twitter, huyu anaongelea Instagram, huyu anaongelea Facebook, huyu anaongelea WhatsApp. Hatuna umoja. Vyama vipo, chama cha Tuma kiko kina Brighton kila siku anahangaika kupiga kelele. Wasanii ukikuta wako hata 50 100 hawajafika kujisajili chama cha Tuma, ndio chama cha wasanii, shirikisho la wasanii. Sasa tunaendaje kuzungumza sauti huyu kaongea hii yake ili kaongea huyu, kila mtu atazungumza maslahi yake naona. Ndio maana mimi nimenyanyuka nimeenda kusajili wimbo kwa sababu sikutaka kukinzana na mtu.
Hatutaki makando kando.
Makando kando. Mimi nimefuata kilichosemwa, nimefuata. Sikuona lakini siungi mkono ukiritimba unaotakiwa kuendelea.
Haku sisi hatutaki shida.
Lakini sheria ni shuruti. Sheria ikiwekwa maana yake nini?
Ifuatwe.
BASATA ni nini? Ni serikali. Sio maana yake mimi nimetii sheria tu. Ila kwenye haki na ukweli kama msanii nasimama walipo wasanii.
Ila pia unafahamu kuhusiana na swala ambalo linaendelea sasa hivi. Nay wa Mitego amejitangaza rasmi kujitoa Baraza la Sanaa la Taifa, asiwe msanii tena chini ya BASATA, awe tu msanii wa mtaani na kazi zake aziachie tu kitaani, zisipigwe kwenye media. Na yote ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea na tamko la BASATA kukagua kazi za wasanii kabla hazijaachiwa. Tunafahamu ngoma yake ya Mama ilikataliwa.
Sasa what do you have to say? Kama ikitokea BASATA wasipobadilisha au wasipofuta tamko lao wakabaki kwenye msimamo wao, wewe kama Barnaba utakuwa miongoni mwa wasanii ambao utajitoa BASATA na wewe, au utaendelea kung'ang'ana?
Mimi siwezi kuacha muziki. Muziki ni maisha yangu.
Unaenda kufuta?
Siwezi kufuta usajili BASATA kwa sababu umemsikia mama juzi anazungumzia wasanii ikiwezekana wawezeshwe kwenye mikopo. Na kimbiaje ile ungenuna.
Sasa umesimama wapi? Umesimama wapi?
Mimi nipo ninapona sawa. Sanaa ni uhuru wa kila mtu, nipo ninaposimama mimi.
Unasema sasa sio wanakosimama wasanii?
Nipo ninapona mimi sawa. Ila wanaposimama wasanii wenzangu kwenye kuidai haki ya sanaa na uhuru wa sanaa, nipo.
Tujitoe tukafute namna gani?
Mimi siwezi kufuta usajili kaka. Siwezi kufuta usajili kwa sababu nitakupa sababu mbili tu. Nikihisi kuna haja ya kufuta usajili nitafuta. Ila sijaona sababu ya kufuta usajili. Ila nina haki ya kupigia kelele sheria ibadilishwe, irudi kwenye usawa, ukiritimba utoke, tupewe uhuru. Hiyo ndio haki yangu. Nikiwa kama influencer, kama artist, kama mdau wa muziki, kama mkurugenzi mkuu kutoka Itabu Sound, na vizazi vinakuja kuimba. Ala vizuri, nina haki ya kupiga kelele kutumia influence yangu niliokuwa nayo, priority na ukubwa nilionao, kusema you guys tunahitaji marekebisho. Muziki ni kazi, muziki ni ajira. Let's go back to the good vibe. Kwa nini mtu anakuja kukata hizo vibe? Mama amesema sanaa ni sekta inayokuwa kwa kasi. Vijana wengi wamekuwa wakijiajiri, vijana wetu. Sasa tutaka tukakabe.
Muandike vizuri.
Tumeandika vizuri, tungo ziko vizuri, tungo zenye utata sasa tutarekebishana wenyewe tu.
Tungo zinazo
Nadhani hapa chama cha TUMA, taasisi zingine zina haki ya sisi wenyewe kwa wenyewe kuanza kukosoana. Lakini pia waangalie vijana wengi tumejikita hapo. Sasa hebu nikuulize swali. Kijana yuko Mwanza, amerekodi wimbo Mwanza, anataka utoe leo. Je, watakuwa na matawi kila branch kila sehemu?
wana njia za online kwenye mtandao.
Online zipi? Si ndo bado hizo mambo hazijaka. Tusizungumze vitu kwa yale ya matani. Hili jambo nadhani
Yaani bado, yani kwamba hiyo sheria imeanza na bado wasanii wa mikoani hawana,
sasa je, kwa siku tukianza kusajili nyimbo 500, utaratibu upi utatumika kukagua?
wao watajua, unawapangia sasa.
Haiwezekani sasa. Ndio nakwambia ni kuna haja hawajakosea wazee.
Hivi wao,
Subiri nikuelekeze, hawajakosea BASATA. Na sisi wasanii tusitumie influencer hii ya kukaripia na kusema lugha ambazo ni mbaya. Tuna uwezo na nafasi ya kubadilisha. Ndio maana baraza na wizara habari imetaka tuzungumze Jumamosi. Unajua kwa nini? Wamehitaji mjadala kuona kipi sawa, kipi sio sawa, turekebishe. Na uzuri serikali yetu sasa iko macho inatusikiliza. Wapi mzee?
lakini gari yako
Sasa kwani hujui?
bwana, bwana siku hizi umekaa ile nani nini Brevis yako ile Brevis umeivunja au?
Mambo madogo sana. Mambo madogo sana.
Sasa ile inaitwaje ile?
Mercedes A6.
A6 ina tofauti gani na zingine?
Mercedes A6. Injini kubwa, CC kubwa, ulaji wa mafuta, lakini ndege ya ardhini. Unajua kuna magari na kuna usafiri. Lile gari sio usafiri.
Brevis unaizungumzaje?
Brevis ni gari pia. Cha msingi tu una afford uwezo wako. Mwenye bajaji anafika, kama safari yetu ni moja, mwenye pikipiki anafika, mimi mwenye Mercedes nitafika, mwenye ka Suzuki anafika. Cha msingi wote tufike. Safari ni ile, ni kuamua tu unataka kupendezeje, kugudua city au kuongea, push to start.
Refresh.